Habari wanaandishi, mko poa? Bana, mimi nimefurahi sana kuwa balozi wa Mkombozi. Nakumbuka nishawahi kumDM huyo, kuna kitu nilikuwa nakitaka, nakumbuka. Nimejivunia kuwa balozi na kitu kingine na kwamba zile furniture za ndani ulizoahidi bora ungeenda kuniwekea tu kwenye nyumba yangu mpya. Baada kwa usajili huu uliosajili sasa hivi sitegemei kuacha kombe lolote. Wana Simba, kama mshabiki wa Simba tamba, unavyojua Simba tumejipanga, mwaka huu tutawaua. Jangwani tu. Tulia, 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 tulia. Au sio? Hili ndo chama. Kwa hiyo bwana Mkombozi, bwana mkurugenzi, mimi naomba tukishafika msimu wa nusu ya msimu wa ligi, naomba watume vijana tuwape location nzuri, wapeleke Kigamboni pale nataka shami ya kwangu, kipata furniture za nyumba nzima sio mchezo. Au sio bwana? Kitu kingine nakusema kwamba mimi kama balozi naahidi kuwa pamoja sana na bwana Mkombozi kuhakikisha kwamba kweli vijana wanapata ajira na furniture au bidhaa zitakuwa zinaenda. Nitakuwa na promote kama ninavyo promote Simba vile vile. Ukiona post ya Simba nimeimba Simba, unajua pembeni kutakuwa na Mkombozi kidogo. Kwa hiyo naahidi nitafanya kazi kwa uweledi kabisa kuhakikisha tunafika sehemu ambayo sisi tunataka. Jimmy Kindoki huyu analopoka lopoka tu, mimi namjua vizuri. Aishaye kutuambia sijui ni Miquissone sijui arudi sijui maneno kama mengi. Miquissone karudi na shughuli anaifanya vile vile. Kibonge mmemwona wapi? Sasa umeona kwenye picha za waandishi tunazijua. Picha kapiga Jimmy Kindoki. Inakuwa tegemea nini? Miquissone amerudi, Chama yupo, sema anamchukua Chama, Chama amerudi. Kwa mimi sasa hivi na asilimia 99 za kuchukua ile kombe la NBC. Naanza kwenye ngao ya hisani, kazi mnayo kwa Azam. Kwa hiyo point kubwa nasema hivi, nimefurahi kuwa balozi wa Mkombozi na nimefurahi pia kumwona ndugu yangu ana magari hapa. Nafikiri mdomo wake unatosha kabisa kufanya Mkombozi kwa kufanya Simba Sports kuwa mabingwa kwenye msimu huu. Wana bingwa mdomo unakutana naye, ukija kwenye magoma unakutana na mimi. Kwa hiyo thanks sana, nimefurahi kuwepo hapa na nafikiri tutakuwa pamoja wanangu wa Simba. Namuona mwanangu Frank wewe unacheka tu. Hiyo fulana mara mwisho kuivaa leo. 30 haiji hapo. Nimefurahi bwana, thanks bwana mkurugenzi kwa kunikaribisha katika kiwanda hiki na mimi nimefurahi pia. Nimetoka nyumbani na aga kwa mke wangu asema safi sana. Kwa hiyo nimeenjoy, au sio bwana? Tutashirikiana pamoja, tutakuwa pamoja. Mimi nataka nimkaribishe bwana Magari. Mimi ndo mkurugenzi, yeye mwache ni hapo asitokeshi. Magari nakukaribisha bwana, uongee toke hapo.
Kutumia maisha bora au mazuri na kutumiaga bunduki. Unajua ndio umeanzisha, wengine wote walikujaga. Unakumbuka 2000 na ngapi Kinondoni? Wewe kama unaangalia hii, tulia, pita kule.
Bwana kweli bwana, unaona mimi nimevaa sana original, Kindoki amevaa fake. Hii milioni 2, ile pale 150,000. Original.
Ile cha kuvunja vunja.
Isa, umesikia Tunda?
Hii fake bwana, tuoneshe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ah, ngoja
Tuoneshe.
Sikiliza, sio taratibu.
ngoja, hebu ngoja.
Tuoneshe, lete hapa.
Taratibu.
Lete hapa.
Taratibu.
Gusa hapa.
Hii haina gani?
Lete hapa.
Ah, hii haina gani?
Hii hapo hii.
Imezima chaji, imezima.
Hii hapo. Ah, haifanyi kazi, haiwaki.
Sasa unasema chaji.
Haiwaki.
Chaji.
Alafu original na hii
Bwana chana simu za madalali hizi.
Sikiliza.
simu za madalali.
Sikiliza.
Achana na kupotezea muda simu za madalali hizo.
Mimi nikipiga hapa kwenye Apple.
Sikiliza, piga.
Nikipiga hapa kwangu huku natokea.
Piga.
Piga.
Unaona hii? Apple nikipiga huku kwangu.
Ngoja na mimi
Au
Piga.
nipige.
ukinipigia. Unaona?
Basi naita.
Unaona naita hiyo?
Naita.
Naweza nikapokea huku
Ah, wewe mjomba.
Ngoja basi.
yako.
Twende taratibu. Au nipigia.
Huyu feki.
Subiri, sitaka nipige.
Jezi feki.
Subiri, unataka nipige.
Saa feki. Saa kila nusu hiyo. Mimi na saa original milioni 2. Magari njoo bwana. Magari njoo. Magari njoo bwana.
Ah, umeniua. Weka mimi nizungumze.
Kweli feki.
Sawa, nipe nizungumze.
Tumpe mtu akague hizi saa.
Haina shida.
Akague mtu hizi saa.
Wewe nani?
Yeye anajua saa zake.
Namchagua mtu kule, namchagua mtu kule, namchagua mtu kule.
Sikiliza, subiri. Ah, dokta. Ah.
Kwa
Najua sana za Apple.
Go.
Ah, sio wewe, sio wewe, wewe Yanga.
Huyo Yanga, huyo Yanga.
Sio wewe, sio wewe.
Yanga.
Oh.
Ngoja nimchague mimi msomi. Ngoja hapa msomi nani?
Ah.
Ngoja msomi nani?
Subiri, subiri.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni.
Mike.
Hii swala rahisi tu.
Piga huko. Piga.
Si swala rahisi, sikia. Hii swala rahisi tu. Simu yangu mimi Apple imeandikwa kwa Apple Watch yako nionyeshe.
Ngoja apige.
Nionyeshe kwako.
Basi endelee, mike bana atatuumiza huyo.
Tuendelee basi.
Mkurugenzi, kwanza nashukuru sana kwa kuweza kupata hii fursa kuwepo eneo hili. Kuna jambo la furniture, lakini katikati ya uzinduzi huu wa duka lako kuna watani zangu hapa wamenipiga kidogo. Kwa hiyo na mimi lazima nirudishe, si ndio? Uzuri kwamba pamoja kwamba wewe mkurugenzi ni Simba na umeleta wana Simba wengi, lakini leo hapa hatoki mtu. Utatoa utoi, ndio leo tu ndo umeingia chuo cha kike na Doto Magari. Tuanze la uzinduzi. Mimi kwanza nishukuru sana kwa sababu sisi kama wadau wa mpira kwa muda mrefu sana huwa tunapambania vilabu vyetu kwa njia mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza hamasa, lakini inapotokea wadau wanaona jitihada zetu na kuweza kutushika mkono, kwetu sisi inakuwa ni faraja sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa klabu ya Yanga, lakini vile vile kwa upande wa Tunda na Doto Magari, kwa upande wa mashabiki wa Simba ni jambo la heri sana, kwa sababu sisi ni vijana na wewe kama mkombozi, kutokana na jina lako jinsi lilivyo, idea yako ni kusaidia vijana kuhakikisha kwamba wanajikwamua kutoka kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuwapa hizi fursa, kutengeneza duka kubwa kama hili, huu ni uwekezaji mkubwa zaidi ya milioni 300 hapo umeniambia imekatika. Wataingia ndani wenyewe wataona kilichokuwepo ndani. Sasa uwekezaji kama huu inahitaji watu serious, na ndio maana umeona kwenye mpira na wewe uweze kusogea huku utushike mkono na sisi. Sasa kuna zawadi umeisema hapa mwisho wa msimu, kati ya mimi na Bwana Tunda, mmoja wapo timu yake itakayoshinda utampa furniture na Doto. Nyinyi ndio Simba? Ehe, nyinyi si mpo wengi huko, si ndio? Tulieni. Kwanza hakuna Simba anaishi mjini bwana. Tunashukuru kwamba umeweka zawadi na umeiweka wazi kwamba bingwa ndio achukue furniture zote, sio kwamba utampa huyu na huyu. Sasa mimi nikuhakikishie jambo moja. Kwanza, kutokana na msimu huu, kwanza ni mwendelezo, tumechukua mara 29. Lazima namba ibadilike ifike 30. Yanga lazima achukue ubingwa kwa sababu zisizopungua 5. Cha kwanza, ili uwe bingwa, tulia, mimi siongee kwa kupiga kelele, nataka tuongee facts. Muda wa kelele utafika. Ili uwe bingwa kwenye nchi hii, cha kwanza uzingatie kwenye usajili, uwe na wachezaji wazuri. Itazame Yanga imesajili kwa 100% kulingana na mapungufu ya wachezaji ambao tunaona kwenye nafasi zetu msimu ulioisha tulikuwa tuna mapungufu. Upande wa pembeni Kibabage mnafahamu, Kibwana alikuwa anatoka upande wa kulia anaenda kushoto, tumeleta Kibabage. Katikati tunajua, si ndio? Bangala anaondoka, tumeleta Mkude Nungunungu. Tena mlikuwa mnamkondesha, kwetu kakaa siku mbili ananenepa. Mkude ameanza kutakata. Na tumeleta wengine wakina Max Nzengeli na nini, wazee watatoa utoi. Sasa waangalie watani zetu walichokifanya.
Mkurugenzi.
Tulia, nyinyi mmemteua wasemaji wenu si wapo? Tulieni niwape dawa.
Mkurugenzi. Ngoja kidogo, mkurugenzi, ngoja kidogo.
Tulia.
Ngoja kidogo.
Ah, wewe ulishapata nafasi.
Mkurugenzi, kutangaza fenicha hapa.
Wewe ulishapata nafasi. Sawa.
Fenicha hapa.
Sawa.
Kuja kutangaza fenicha hapa.
La furniture linakuja.
Kuja kutangaza fenicha hapa.
Wenzetu
Tunauza fenicha.
wamekosa watu wenye weledi kwenye masuala ya mpira. Kwa nini nasema hivi? Timu yao imefika robo finali klabu bingwa. Wote tutakubaliana hapa kwamba ukifika robo, nusu na finali ni hatua, lakini finali nasema ni mafanikio, si ndio? Kama umefika robo kwa wachezaji uliokuwa nao, Maanake si wachezaji wazuri ndio wamekuvusha. Sasa kwa nini usajili tena wachezaji 15? Kwa nini? Kwa nini uache wachezaji ambao wamekufikisha robo? Hiyo ni akili? Sio akili. Unakwenda kumleta Miquissone, tulia niwape story ya Miquissone, Konde Boy. Kaweka zawadi. Maana yake ni kwamba wewe unachotakiwa ufanye, mimi niagize watu wangu walete gari tubebe tuondoke. Sio kusubiri mpaka msimu uishe. Uishe tusubiri nini? Ah, wana nani? Hivi wewe nikuulize swali. Hasa yeye pale nyuma una Mkude, yaani sura za kazi tumeleta. Yaani umpite Mkude kwa sababu tukicheza na watani zetu, Mungu akijalia, na hii nawaombea kwenye FA huko, sorry, kwenye ngao wafike finali. Naombea mwafunge Singida mfike finali ili mkione cha mtema kuni.
Wewe mkombozi hapo umekuja kutangaza timu.
Umeelewa? Tutakachowafanya sitapiga pale kati.
Wewe mkombozi. Wewe mkurugenzi.
Jamani, hao wamepata muda wameongea tena wawili, nafasi yao wametumia lisali zima. Mimi natumia nusu saa mtu mmoja, shida iko wapi? Sawa, namaliza. La kumalizia, tunaomba Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu wenzetu hawamfunge Singida ili tuingie nao finali, ili tuwaoneshe tunapoweka triangle slave trade pale katikati, una Aucho, una Mkude, hao tunaweka kama viungo wa kabati. Nyuma yao unamweka Gift, sura ya kazi. Yaani kadri unavotoka kule mbele, unavosogelea lango letu, unaanza kuiona rest in peace, sura za kazi.
Mkurugenzi, wateja wanakuwa hawaji hapa. Mkurugenzi, wateja wanakuwa hawaji.
Okay, nimeamua basi. Kwa hiyo mimi nasema tunashukuru sana mkurugenzi kwa mwaliko huu, lakini niseme tu kwamba ili jambo lisiishie leo. Sisi ni wadau wa soka, tupo wengi, sisi ni wawakilishi, lakini unavyoona kule nyuma kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi ya kupush kwenye upande wa marketing na biashara ikaenda, kwa sababu hili tukio kubwa, duka kubwa linahitaji pia ifanyike branding kubwa ili waweze kuuza. Lakini kaka, ukileta kwenye masuala ya Simba na Yanga, wewe nipe zawadi mimi niondoke na mimi sioni wa kunisumbua hawa. Hasa watanisumbua nani? Mimi nimefika finali, umeelewa bwana? Nimechukua makombe yote, wao hawana kitu. Kabati mimi ndo shabiki wa kwanza huyu Tunda, ile medali ya CAF. Mwenyezi Mungu atusame. Mpaka mimi na wewe tutaingia kaburini, hautaivaa wala kuishika wala kuiona. Sio wewe tu. Sio wewe tu. Mpaka viongozi wenu wote. Kwa sababu ile medali huwezi kuiba, lazima ufike finali. Wewe utafika lini? Mara mwisho wanasema wameingia kwenye ile ilikuwa ni CAF Cup, ambayo baada ya hapo tukaanza kuona kuna medali zinaibuliwa za hapa na pale.
Eh bwana, ondoka mkurugenzi.
Medali za sisi.
Wewe mkombozi, wewe umerogwa nini? Hebu tu ongea, umechanganyikiwa.
Yaani mtu mwenye akili timamu. Mtu mwenye akili timamu hawezi kumsikiza mimi kidogo. Alisema huyu mwenyewe, Nixon arudi karudi kaleleka. Wewe ni mwendawazimu. Asanteni bwana, huu ni utani wa jadi au sio bwana? Tumetaniana sana na tosha, lakini kitu kikubwa, lengo kubwa la kuwepo hapa ni kwa sababu ya Mkombozi Furniture, au sio bwana? Duka letu jipya limefunguliwa. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, wadau, tunataka tuje tuone nini kipo humu ndani, ikiwezekana tuchukue furniture ambayo wewe inakuhusu. Kitu kikubwa ni kwamba swala la ushindani na utani lipo, huyo anaongea sana kuliko matendo. Maana anaongea hapa 90% ni uongo, machache ndio. Yale anasema kuhusu Mkombozi ndio ya kweli. Anasema kuhusu utopolo yote ni uongo. Mimi naongea ukweli kwa sababu gani? Mimi sasa hivi nimesajili vizuri kukuzidi wewe. Wewe na wewe umemtoa. Yaani wewe usaidie wewe umemtoa.